Tayari. Yes, kwa majina naitwa Akida 360. Niko na makamu mwenyekiti wa tawi la Chui la Simba pale Temeke Mwembe Yanga. Mzee wangu, kuna mambo mengi yanaendelea sasa hivi kuelekea kwenye kipindi hiki cha usajili na kuelekea msimu mpya kuanza. Ila nilikuwa napenda sana nianze kukuuliza, vipi unazungumziaje swala la usajili kwa wapinzani wako?
Kwanza kwa jina naitwa Jafari Said na Kiwanga. Mimi usajili kwanza nizungumzie timu yangu Simba Sports Club. Kwanza nimshukuru Rais wa heshima, mwenyekiti wa bodi ya klabu yetu ya Simba na viongozi wengine wa ndani ya klabu ya Simba na mwenyekiti wa kamati ya usajili Christus Magoli, au mimi huwa namuita yule Perez. Yeyote anayemtaka atakuja. Kama unavyosikia Mpanzu tunapiga kelele, lakini wakati wote tunatangaza Mpanzu kwamba usajili aliofanya safari hii ni mkubwa mno, na malalamiko yetu mashabiki wa Simba na wanachama na wapenzi wa Simba tulikuwa tunataka Mo yeye mwenyewe mwaka huu alipe pesa mwenyewe kusajili, na kweli amesikiliza kilio chetu na ametekeleza kile. Kwa hiyo usajili aliofanya safari ni babu kubwa, tena ni babu kubwa. Ikiwezekana Mohamed Mo, wana Simba tumjengee hata picha pale klabu, tumjengee sanamu la Mohamed Mo pale klabu. Usajili wa Simba safari ni mkubwa. Huu usajili sio wa ligi kuu. Usajili huu sisi wakwenda kuchukua klabu B, wakwenda kuchukua kombe la shirikisho mwaka huu, iwe isiwe, tunakwenda kuchukua kombe la shirikisho.
Sasa mzee wangu, usajili hata bado hatujauona vizuri, hauja click, unasema Mo ajingie sanamu. Inakuwaje?
Nachokwambia tunakwenda kuchukua kombe la shirikisho kwa sababu hao wachezaji waliokuja hapa wote tumewaangalia kwenye ligi zao. Hakuna mchezaji aliyokuja hapa na timu. Wachezaji wote tumevunja mikataba. Mchezaji wa Ivory Coast. Ivory Coast inaongoza kwa academy Afrika. Sawa? Mchezaji wa miaka 22 MVP wa Ivory Coast kuja Tanzania umetumia pesa nyingi mno, kwa sababu wale asilimia mchezaji miaka 22 mpaka 33 hapa wao mawazo ni kwenda Ulaya kwa sababu wanauzika kama unavyoona kina Paul wakina Drogba walikwenda Ulaya na wao asilia kule Ulaya, lakini tumevunja safari ya Ulaya tumerudisha hapa kwamba tumetumia pesa nyingi. Mohamed Mo namuomba ajengewe sanamu. Tutakachokifanya ni balaa, tunakwenda kuchukua ndoo ya shirikisho, hatuna mjadala. Hawa wengine huku, kwa sababu safari ya mamba ina kenge wengi, kwa hiyo watusamee vipigo watakapokuwa wanachukua, kwa sababu sheria inaturuhusu tucheze ligi, lakini sisi hatukutoka kucheza ligi. Timu hii sio kucheza ligi ya Tanzania. Timu hii inakwenda kucheza na akina Real Madrid, akina Barcelona, sawa sawa, akina Bayern Munich, akina Ajax, PSG.
Ndio. Ndio.
Na hata sasa hivi ukiniletea PSG tunaweza tukaenda 120 na kalifunga goli moja. Na nasema Simba hii tunaweza tukaenda 120, asitegemee goli moja tutakwenda dakika 60, hapana.
Simba hii.
Tutakwenda 90 zimekavu, tutakwenda zitaongeza 30 nyingine. Pengine kanifunga, bali akifanya mchezo mimi natupia na udanalia.
Siku ya leo Simba alikuwa na mchezo wa kirafiki dhidi ya Waarabu ambao walikuwa wamecheza huko Misri. Hivi na Charles Ahoua amekuwa na kiwango bora sana. Leo ameweza kushinda magoli mawili. Unazungumziaje kiwango chake na unakuja kuambia nini wanayanga kuelekea siku ya tarehe 8?
Charles Ahoua kama nilivyokuambia, Ivory Coast yoyote anayetoka Cote d'Ivoire, mchezaji anatoka Cote d'Ivoire mwenye miaka 22. Sawa? Mimi kitakachonisikitisha sana kwa sababu Charles Ahoua tunaweza tusimfaidi sana kama alivyokuwa Samatta. Yule mchezaji hapa anapita kutoka Ulaya. Yule hapa kaja kupita tu. Kaja kupita, lakini wakati wa mapito alikuwa hapa anapita njia, wengi watateseka. Wengi watateseka hasa ikiwa Yanga Afrika. Huyo Diarra si wamemuita Anadaka Mishale. Sawa? Sasa Anadaka Mishale. Safari watasema yule mkaa.
Ha?
Huyo Charles Ahoua hatari kaka, hatari. Hapa yule kapita, hapa anakuja kupita tu. Sawa, anakuja kupita, ni hatari, watalia watu. Ukae nyuma, usikae nyuma, utafungwa tu.
Katika wachezaji ambao Yanga wameongeza ni wachezaji ambao kwa klabu ya Simba walikuwa na wachezaji hatarishi sana. Unazungumziaje mchezaji kama Mwamba Lusaka, Chama pamoja na Otos Baleke?
Kwanza naanza na Mwamba Lusaka. Sawa, Mwamba Lusaka na Simba mkataba ulikwisha. Sisi tumesema amecheza Simba miaka karibu ni miaka 6 au 5 na nusu. Kila kitu ameshakipata Simba.
Sawa, alikuwa hana jipya tena timu ya Simba, timu yetu ya Simba. Na alikuwa hana kipya tena ya kutuongezea. Ndio maana tukasema mkataba wake tuwezi kuongeza mkataba mwingine, aende huko aendako. Wao wamemsajili kwa mbwembwe na nini. Lakini Chama huyo huyo kama ni nguo midabwada. Unajua midabwada? Kuna nguo ile ambayo unashona shona nyuma vilaka, ndio Chama, midabwada. Sawa? Midabwada. Kama ni treni basi ni kichwa kilichotengenezwa mwaka 1814. Huwezi kuingisha treni ya SGR inayotengenezwa ili kichwa kilichotengenezwa leo tofauti. Chama ni sawa sana midabwada. Na mimi tu ninachowasikitikia Yanga kwamba Engineer Hersi amemsajili Chama kishabiki. Sio kwamba ni Chama amekwenda kumsajili kwa tarajio la kwenda kuicheza, kwenda tarajio hasa kwenda kuleta kitu Yanga. Yeye amemsajili hiyo kwa ajili ya ushabiki. Lakini ushabiki huo kesho wana Yanga atawalipa tu dhambi hizi anazowafanyia kwa hela anazowapiga.
Kwa hiyo unataka kusema Chama pale Yanga hatufanya chochote?
Hana shughuli, hana shughuli. Na akikaa Yanga miezi 6 Chama, miezi 6 Yanga, Chama, miezi 6. Miezi 6 Yanga.
Kuna nini unataka kusema?
Mimi nasema miezi 6 Yanga kwa sababu tunakutana Mwembe Yanga.
Ndio.
Nione nitakupa zawadi. Kwa sababu Chama alitengeneza ufalme Simba.
Ndio.
Sasa alitengeneza ufalme Simba. Kwa hiyo unaona sasa hivi tangu ametoka Simba tayari jina limeshaanza kufifia, kuna mtu anataja Chama tena. Sawa sawa, kule amemkuta Pacome, anamkuta Aziz Ki, anamkuta Nzengeli. Kwenda kuua ufalme ule si rahisi. Sawa? Chama huyo huyo, Chama kwa sababu alijitengenezea ufalme Simba. Na sisi tulimkubali kwa sababu tunasema tulikuwa na mahaba naye pengine. Unaona? Ilifikia Chama alitaka kuwa juu. Hata kocha yeye awe juu, lakini tulikubali. Yanga atakubali kitu hicho. Akawa juu ya Gamondi. Gamondi atakubali kitu hicho. Chama hataki kutolewa. Chama anataka hata mpira umemkataa acheze tu. Ukimtoa ananuna. Jana wamemtoa dakika 62 ile mwanzoni. Ngoja arudi kwenye ligi hapa. Amtoe vile mechi mbili kama akobeba mabegi akarudi zake Zambia. Wakawa wanatafuta na hela ishaliwa. Na ndio nasema Zambia hela ya Yanga Engineer Hersi atailipa tu. Kwenye hapo kwa Chama atawalipa tu wana Yanga. Wao wenyewe wanashindwa kuelewa. Na ndio maana unamkuta mtu kama mzee Magoma katika Yanga nzima mwenye akili ni Magoma pekee.
Ha?
Haya mengine yote madunduka yanakwenda kwenda tu.
Tukae sawa hapo.
Kwani huoni
Unasema hapo Yanga nzima mwenye akili?
mwenye akili Magoma? Japo Manara alisema wakati ule mwenye akili baba yake mzee Sande Manara na Kikwete. Wale watu sasa kwa sababu wazee, unajua mtu akizeeka akili inarudi ya utoto.
Ndio.
Sawa, wale nao akili zinarudi za utoto. Kwa hiyo sasa hivi Yanga nzima mwenye akili Magoma.
Lakini Magoma wanamkataa, anasema sio mwanachama tena wa Yanga.
Ndio nasema hivi, sio mwanachama wa Yanga anazungumza mtu kama huyu kapenda mpira 2000. Unategemea kama huyu Yanga zoa zoa ataongea nini? Anaongea nini? Lazima amkatae Magoma kwa sababu maana anachokizungumza Magoma. Magoma ameangalia maslahi ya Yanga. Na hicho kitu nilikuwa namwambia mara nyingi watu wa Yanga kwamba watu wa Yanga hamjielewi. Hamjielewi. Kwa nini hawajielewi?
Na kwenye interview mzee Magoma alitamka hicho hicho unachosema.
Ndio nasema Yanga wengi hawajielewi. Kwa nini hawajielewi? Kwa sababu Engineer Hersi ni CEO wa GSM. Sawa? Na huyo ndio rais wa klabu ya Yanga. Nani anayetetea maslahi ya Yanga? Hata mimi nilikuwa namwambia na Yanga mara nyingi tu hicho. Basi yule Magoma ameliona, kaja kulizungumza live. Nani anazungumza maslahi ya Yanga? Yule anatumwa na GSM. Nenda GSM akikaa nyumbani kwake na watoto wake na familia yake, kesho kawaambie Yanga hivi. Kwa hiyo Engineer Hersi anakuja kusema hivi. Hawezi kuitetea Yanga. Yeye anamtetea tajiri yake. Kwa hiyo wana Yanga wanashindwa tu kumuelewa yule mtu. Lakini kama ungemuelewa anachotetea yule mtu ni sahihi kabisa. Sawa, alichotetea kwamba Yanga iwe na mwenyekiti. Hajamkataa engineer, hajamkataa GSM kuidhamini Yanga, hajamkataa Engineer Hersi kuwa kiongozi wa Yanga. Sawa? Anachotakiwa Engineer Hersi atoke kule kwa GSM awe mwenyekiti wa klabu ya Yanga, atetee maslahi ya Yanga, kule aweko mtu mwingine ili pande mbili zote ziwe kama tunavyochuana Simba. Kuna mwenyekiti wa Simba Mangungu, huku kuna mwenyekiti wa bodi Mohamed Mo mwenyewe. Kwa hiyo kuna vitu vingine ataamua kitakufanya vya makusudi, huku atakataa tu. Lakini pale sasa hivi hakuna kukataa, hakuna kukataa. Anaweza kakataa alichosema GSM. Sasa hawa timu wameshampa GSM ya kwake. Hawa wanakwenda tu. Sasa basi dhambi zake Hersi atakacho kuwalipa Yanga, Yanga ikija kufanya vibaya mwaka huu. Na ninawaomba wana Yanga, kwa sababu wenzetu wa Yanga si wavumilivu, wana hasira sana. Kwa mfano kama huyu shetani huyu shetani.
Ndio.
Shetani huyu hapa. Yanga imefanya vibaya.
Na ametoa ahadi ya
Hersi engineer ni Mtanzania. Sawa? Ni Mtanzania. Mtanzania, amezaliwa Tanzania, Songea si Dodoma, sawa? Umeshasikia? Lakini tunaweza kusema Utanzania wake wazazi wake wa asili fulani. Wasije kesho wakamwambia sio Mtanzania. Na waomba na Yanga waache hilo. Hivyo wanavyomchekelea, wanavyombeba, wanataka kumchenjia.
Wanaweza kumchenjia.
Wanaweza kumchenjia.
Sasa?
Huyo atamchenjia tu. Sio Mtanzania huyo, wakati yule ni Mtanzania, kazaliwa Tanzania, ni Mtanzania. Maana uraia pale ulipozaliwa ni Mtanzania.
Ndio.
Yule ni Mtanzania mwenye asili fulani. Sawa sawa, mwenye asili ya nchi nyingine. Lakini wasije wakamwambia hivyo, watakuwa wanamkosea. Wamshabiki hivyo hivyo. Na kwenda kitu kingine, ndugu mtangazaji.
Ndio.
Sisi tumesajili vizuri, Simba tumesajili vizuri. Tunakwenda kwenye ligi kuu.
Ndio.
Tunakwenda kwenye ligi kuu. Mimi nawaomba TFF na bodi ya ligi.
Yeah.
Na bodi ya ligi na TFF. Kwanza kwa marefali. Kila siku kuchezesha marefali Alagija, kuchezesha Kayoko, kuchezesha Elsasi. Marefali wanatembea na magari ya Yanga. Yanga anakwenda kucheza mechi, refali anatembea naye kwenye gari. Sawa, anakwenda anawapa matokeo. Sawa, vitu vya ajabu, anawapa mapenalti ya ajabu ajabu, anawapa magoli ya ajabu ajabu. Hivi vitu nawaomba TFF wawe wakali ili wakitaka mpira wa Tanzania ukue. Hivi vitu viachwe. Tunajua marefali wote waliowapitisha kwenye Copa Test wamefaulu sheria 17 za mpira wa Tanzania. Yeyote anakwenda kuchezesha sheria 17 akachezeshe. Sio kila mechi anachezesha Alagija anachezesha nani. Matokeo yake wanapewa pesa, wanaihujumu, wanavihujumu vilabu vingine. Sasa hakuna sababu ya kuwa na ligi. Hakuna sababu ya ligi. Jingine tunaomba vile vile, bado tutaenda kulikemea, tutalipigia kelele swala la kampuni ya Haya kudhamini timu 7. Haya inashabiana na Yanga Afrika. Mpaka hivi ninavyokuambia, kabla ligi hatujaanza, kwa mikataba ya Haya na timu na Yanga Afrika, ana point 42 tayari kishaziweka ndani, ligi haijaanza. Kwamba atazidhamini zile timu, lakini kudhamini wakisha ndio wanipa point 6. Sasa timu zina njaa, inabidi zikubali. Sawa. Na ndio maana tunapiga kelele. Tunawaomba hili swala. Tumeiona Emirates. Emirates hana timu yoyote na Emirates anadhamini tu. Hashabiki timu yoyote, yeye anadhamini tu. Sasa na huku tunaomba yeye kama ameamua kuipenda, kuishabiki, kuidhamini Yanga, aidhamini Yanga.
Hiyo
Swala kudhamini vilabu vingine, watafute wadhamini wengine ili mpira uchezwe na uendelee.
ila hiyo Emirates iko na timu zinadhamini timu tofauti tofauti. Kwani kuna tofauti gani kati ya Emirates na au Haya wakidhamini?
Sasa timu tofauti, umemsikia Emirates anamiliki timu? Emirates anamiliki timu gani duniani? Emirates kama Emirates. Umesikia pengine kama PSG, hii ni timu yangu mimi. Na mkataba nayo kama PSG au Manchester United.
Hapana. Arsenal wanadhaminiwa na Emirates.
Ule ni udhamini tu. Ule ni udhamini, yeye hahusiki na ligi ya aina yoyote. Yeye ni udhamini, akishalipa pesa zao, anatengeneza jezi. Lakini huyu tayari anaimiliki Yanga. Anaimiliki Yanga. Sawa, na huyu ndiye anakwenda kudhamini vilabu vingine ili kutafuta point. Akiwashika kwa mfano vilabu hivi vilabu 7 vikampa point 42 tayari ziko mezani kabla ligi haijaanza. Kashika marefaria watatu. Sawa, marefali watatu. Anapewa tu, bwana shika mzigo wako, tunaingiza benki mapema. Nenda kaihujumu Simba mechi 5 tu basi. Shughuli imemalizika. Sawa, au kamhujumu Azam mechi 5 tu. Shughuli imemalizika.
Kwa hiyo unataka kuniambia Yanga hawawezi wakiacha marefa na watu wao wapigisu pigisu, nyie Yanga hawawezi.
Hawana shughuli, hawana shughuli. Hata hii miaka miwili, sio kwamba eti wamechukua ubingwa miaka mitatu Simba mbovu, hapana. Walitumia tu matatizo yetu madogo madogo ya sisi wenyewe kwa wenyewe ndio wakatumia. Na japo tulikuwa na matatizo madogo madogo, sawa sawa, lakini bado tulikuwa tuko moto, ila tu walijaribu kutumia nguvu za marefali na nguvu za kudhamini vilabu vingine, kwamba kuwapa point kila wanapocheza nazo, kila wanapocheza na wao.
Kuelekea tamasha la Simba Day, unawaambia nini wana Simba?
Mimi ninachoombewa na Simba, kwa sababu tamasha la Simba kila mwaka linapokuja linakuja kivingine. Mwaka jana tulikwenda kupandisha kibegi, sawa, tumeitangazia nchi, sawa, watalii wengi wamekuja, sawa sawa. Safari tunakwenda Mikumi, sawa, tunakwenda Mikumi, ni haki yetu kuitangazia nchi biashara, tunakwenda Mikumi.
Morogoro. Ndio.
Huu ni ubunifu. Kwa hiyo ninachowaomba wana Simba, baada ya kumaliza wiki ya Simba, tunakwenda kwenye tamasha, tujaze uwanja zaidi ya mara tatu ile mechi na Al Ahly.
Ndio.
Hata kama tutakosa kuingia ndani, tukikaa nje tunazunguka zunguka tu, lakini tumeipa klabu pesa, tukajaze uwanja.
Pesa.
Sisi ndio mashabiki tunaongoza Afrika kwa kuingia kiwanjani. Hatupati Al Ahly wala hatupati nani. Sisi ndio tunaongoza Afrika, mashabiki wa Simba. Tena kwa bei kubwa, weka bei yote, sha twendi bure ujue.
Maneno manne ya mwisho kumwambia mtani wako siku ya tarehe 8.
Anakufa. Anakufa. Huu mziki ni kama nimekwambia, timu ndio sajili safari hii sio ya kucheza hapa, hii ya kucheza na PSG, Real Madrid, Barcelona, Bayern Munich, AC Milan, Inter Milan, akina Liverpool. Hapa bahati mbaya tu. Sawa? Na kwa sababu bahati mbaya ndio naanza na yeye.
Asante.
Ili kuzipa salamu timu nyingine za ligi kuu. Maana walikuwa na mchezo mfumo wao wa kuja kukaa nyuma, kwa sababu Chama alikuwa anapoza mpira. Kwa hiyo akikaa nyuma maka hatupenyi. Lakini safari hii tumesajili vile, yani zile kama ni treni basi ya mwendo kasi. Ukae nyuma ufanyeje? Ubane utatoa tu. Utake usitake utatoa.
Utatoa. Kwa hiyo Yanga
Kibabe, safari za kibabe tu.
tarehe 8
Ni safari ya kibabe, anakwenda kupigwa mapema tu.
kibabe, atake asitake,
Wataanza kumchukia Engineer Hersi. Wasije wakasema Manara karudi, Manara kwa sababu bado anapenda, atakuwa anapenda Simba moyoni kwanza. Yule bado ni Simba. Yule bado ni Simba, hata ukiukata ulimi wake bado ni Simba tu.
ndio. Na moja ya watu hao ambao ni wakubwa sana pale Yanga walikuwa wanazungumzwa juzi kati, mzee Magoma alikuwa anamsema kwamba yeye ni Simba.
Sawa.
Swala la Alikamwe kuwa Simba likoje?
Inawezekana kwa sababu simfahamu vizuri sana Alikamwe.
Kwenye tawi lako lile hujawahi kumuona hata siku moja?
Simfahamu sana vizuri udogo wake, sawa, lakini babake mzee pale anachonga vyuma pale hapa nani?
Temeke.
Pale hapa nini hapa Chinese. Ofisi zake ziko pale Chinese. Ni Simba damu. Familia yao ni Simba damu. Sasa mtoto wa nyoka ni wa nyoka tu.
Unasema?
Mtoto wa nyoka ni wa nyoka tu.